Kupakia mwili. Kumbe mafuta nazi ni mafuta nzuri sana ya kupikia chakula, na virutubisho yake haipotei unapopikia. Mafuta ya samli safi, mafuta uto ya pamba, siagi, tunahitajia siagi. Unajua mwili wa binadamu inapokosa mafuta inakuwa kavu, na kuna sehemu katika mwili wa binadamu ndio inahitajia mafuta zaidi, inahitajia mafuta kwa wingi sana. Sehemu gani hiyo? Ni bongo ya binadamu. Bongo ya binadamu, brain, inahitajia mafuta asili. Ndio unaona bongo yako inapokosa mafuta asili inakauka, inakuwa kavu. Ndio unamkuta mtu anazubaa mbele ya watu, anasinzia sinzia, anashindwa kufikiria haraka kwa sababu bongo lake limekauka. Ndio unaona wazee wetu zamani wacha kula mafuta asili kama samli safi, siagi, wakichukua kitambaa unafungwa kwenye kichwa hapa alafu inachukuliwa mafuta ya nazi au mafuta uto kwenye chupa kama hii, inamiminwa yote kwenye kichwa chako hapa, inapotelea ndani mle. Hizi zote leo tumeziacha kwenye maisha yetu Waislamu. Ndio unaona madhara mengi yanakuja kutufika sisi na sisi wenyewe hatuna habari. Hizi mafuta ambayo tunatumia ambaye hatuna budi, kama hatuna budi basi tutumie kidogo sana Waislamu, hasatan mambo ya kukaanga kaanga hizi. Unajua binadamu anahitajia viazi ndani ya mwili wake. Viazi ni nzuri kwa moyo wako, lakini kwa nini sio chips? Kwa sababu chips ile sahani moja inaweza kubeba gramu 100 ya mafuta, gramu 100 ya mafuta, ambapo wewe huwezi kunywa hivi, huwezi, lakini iko ndani ya chips yako. Ndio unaona mfano wewe leo umepakuliwa chakula, wali kwa nyama, mchuzi wa nyama, umeanza kula, ukala ukala, ukashiba, ukawacha nyingine, ukasema hii nitakula baadaye, ukaifunika, ukatia juu ya meza ama ukatia ndani ya fridge. Haitopita muda isipokuwa ile mafuta itagandana juu yake. Ndio namna unapokula wewe, hii mafuta inakwenda kugandana ndani ya mwili wako na inakwenda kuzuia ile njia pipe ambayo inaipeleka damu kwenye moyo wako, inasababisha cholesterol inaziba mpaka kabisa. Ndio mtu anapatikana na maradhi ya moyo, maradhi ya pressure na maradhi mengine hatari ambayo tunayaona sisi. Ndio unaona ndugu Muislamu,